Chief Hangaya alisema juzi juzi hapo kwamba kuna tozo na nadhani OSHA pia is one of the itakayonyang'anywa nani power za kutoza, kwa sababu anavyosema OSHA, where do you end occupational sijui nini, ina mambo mengi mengi.
Na tuna haja ya kuhoji, hakuna mtu kuzuiliwa kuhoji. Tutahoji kila hatua, na hata kabla ya manunuzi nimetoa angalizo kwenye kamati zote hizo, kabla ya wataalamu wa manunuzi ambao ndio wataalamu wa kulisuka na kulichekecha na wahandisi, hayo ndio maeneo nyeti. Hivyo ndio viashiria hatarishi, ni upande wa manunuzi na wahandisi. Siongelei Mwanza, naongelea kwa uzoefu maeneo yote, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa tunakubaliana hapo, wewe weka ya juu, cha katikati, cha chini, tunajua wewe tutakupata tu hapo. Sasa anakuambia kwa mujibu wa kanuni za manunuzi, aliyetoa ya chini ndio anapewa, lakini ya chini ni juu kuliko gharama halisi. Kwa hiyo sisi kama mkoa tutatoa bei elekezi, tutatoa bei elekezi ambayo ninaitamka wazi kabisa ni 10%. Kama kuna chini ikishuka sawa, asiyetaka atapewa mwingine.
Tunaweza tukasevu fedha nyingi sana kwenye fedha ambazo tumeletewa za madarasa kama tutavyosimamia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine pia ningependa kusema hapa kwenye kikao chako ni kwamba pia tumeletewa fedha za RUWASA. Hizo taarifa sikuziona humu. Tumeletewa milioni 500 kila jimbo. Pesa za UVIKO zimekuja na RUWASA. Sasa tatizo ya RUWASA ni kwamba manunuzi yote yanafanyika kimkoa. Sasa tunaomba muichukue na hilo pia. Mkoa wasimamie RUWASA, wameletwa milioni 500 kila jimbo na wameshapeleka miradi ambazo watazitekeleza ndani ya hiyo milioni 500. Tunaomba zisimamiwe pia hizo fedha. Na pia manunuzi yanafanywa na mkoa, naomba isimamiwe kipekee kwa sababu mkoa pia unanunua manunuzi kwa bei ya juu sana. Kwa hiyo naomba mkuu wa mkoa na timu yake wafuatilie RUWASA pia wawasimamie ili hizo milioni 500 za UVIKO ambazo zimezipata kila jimbo wasimamie tupate hizo miradi vizuri.